Wa mwanangu vipi?
Poa poa.
Nakumbuka kuna wakati fulani hivi uliniambia watafuta kazi ama vipi?
Eh, la natafuta kazi vipi?
Basi hii kuna mdosi fulani huko Maamerika huko, ushaona?
Mm.
Huyo jamaa fresh kweli yani. Ushaona? Lakini pia Maulaya huko, ushaona?
Maamerika.
Yaani huyo jamaa ni mbingi fulani maarufu sana dunia nzima. Si ushaona?
Eh.
Sasa yeye yani mambo na kazi kazi, yani usiwaze. Au sio? Muhimu tu kama atakumind, kazi utapata ndugu yangu, na mimi nakukubali vile wewe ni mchapakazi.
Ah, mimi ni mchapakazi mwenyewe si wajua.
Anajua nakukubali mwanangu, utakubalika.
Eh. Sasa tutafanyaje sasa?
Sasa wewe usiwaze kwa sababu tukisema ati tuenda Ulaya sasa ni uongo, mpaka mambo na booking nini, lakini hapa hapa ndani ya hii Kenya kuna ofisi zake mahali mimi nazijua.
Eh. Yupo pia Kenya?
Yupo ndani ya hili bichi.
Ah, tumfanyie mpango mwanangu.
Ah, usiwaze.
Unajua mambo uzunguni ni pesa ya dola dola, ushaona?
Eh, kweli.
Nataka nishike dola mimi.
Basi kama vipi, wacha mimi nikupige picha nitume kabisa ofisini
Mwanangu, mimi naona wachelewa, fanya.
ili utengezee passport.
Ah. Eh, fanya fanya bwana. Hapa hapa safi.
Hapa hapa yaweza kitu cha mara moja tu ndugu yangu.
Eh.
Hapo tayari mwanangu, ishakwenda picha.
Ah, watankubali.
Sasa twenzetu mwanangu, hata usiwaze.
Sasa kwenda huko kwenye ofisi zake.
Si mbali, ni hapa hapa karibu.
Oh, ah poa.
Basi kama nilivyokuambia, geto lenyewe ndio ile tushafika. Unaona hata si mbali mwanangu. Fika mwanangu, karibu ndani.
Ah, sawa.
Mbona sita sita tena bro, utakosa kazi kijana. Watu wengi wataka kazi. Karibu basi ndani, tuwahi muda ndugu yangu. Watu wa kuhudumiwa ni wengi sana. Uko peke yako. Tuwahi wahi basi bro.
Wewe ngoja nasikia mkojo.
Nisaidie mara moja basi.
Nenda kojoe dakika 2 naja, sawa?
Mara moja basi sasa hivi basi.
Maarufu kunywa. Eh, boda boda. Njoo, hebu njoo njoo njoo. Ushakwenda mbio mwanangu?
Ah, bado.
Mimi nataka uende mbio mwanangu kidogo anindinye.
Hapana, panda twenzetu panda.
Uende mbio.